Yes, Makonde bwana wiki hii hajapoa. Light, ukimtaja Harmonize, ukiingia kwenye page za Tanzania na imani lazima utakutana na stori zake kila siku. Na wiki hii Harmonize bwana alikuwa hajapoa huko Moshi, ameweza kufanya vingi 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 sana kwenye stage, kuanzia kwenye ile show ya VVIP, tukaja kwenye show ya watu wote ambayo mnakuwa mna enjoy without kuzingatia nani anaingia nani anatoka. Bwana Harmonize kweli show aliweza kuipiga pale ilikuwa ni bonge la show ambapo surprise nyingi zimeweza kuzionekana pale, ila moja zaidi ameweza kumpandisha mke wake na kuweza kumwimbia pale kama vitu ambavyo alikuwa anafanya kwa Kajala. Leo hii tunaviona vinahamia kwa Posh Queen, na though ameweza kwenda direct mpaka kumgonga ile kiss kwao, kitu ambacho nahisi vilikuwa vizuri kufanyika zaidi zaidi kwa Watanzania, kuwaonesha live kwamba anakula kisi na mke wake anamwimbia. Hiki ni kitu ambacho alikuwa hajakifanya muda mrefu, lakini ukizingatia ni mke wake na wanafuatana kazini, na ni moja ya kiki ambayo inatrend. Je, bebi wako anakujaga kazini, anakusupport laula anasubiri ulete mpunga mezani wale. Like, tuachane na story ya kuhusu mke wake bwana Harmonize, ukizingatia mwaka juzi hivi alikuwa na lebo ambayo ilikuwa ina kundi la wasanii tofauti tofauti akiwepo Kill, Chid, Anjella na Mnyamwezi mwenyewe Country Boy, ila haikukaa muda mrefu na wote wameweza kudisappear mpaka nao unavyoongea yupo kijana mmoja ambaye anaitwa Ibra TZ. Sasa maneno yamekuwa akisakamwa zaidi kutoka kwa Ibra kwamba anaondoka Konde Gang. Baada ya Ibra naye ameweza kuweka wazi kwamba yeye hana mpango wa kuondoka Konde Gang. Ila pia tukiona kwenye page ya Anjella majuzi aliweza kuandika kijembe kama kina mlenga Harmonize kwamba Harmonize bado anamzimia au anambania riziki kwa watu wengine, anapiga simu hata kama akipata fursa anavyodai yeye Anjella. Harmonize naye ameweza so bullshit, ameweza kujibu kwamba hivi waliowaambia kwamba mkitoka kwangu mtatoka na mbona mnaanza kuhanya, kwamba walishikwa masikio wale vijana wakaamini kabisa wakitoka Konde Gang huenda Konde Gang haikuwa sehemu rasmi kwao, huenda wangeweza kutoboa maisha. Hii kiki ama ni story ambayo imeweza kuwalenga baadhi ya watu ambao unaona kabisa wametoka kwenye game na tuhaone, ukizingatia Chidi, Killy, Anjella kama wamesizi vile, na akaweza kufunguka zaidi Harmonize kwamba alikuwa na mpango wote tena kuongeza msanii mwingine, ila kupitia ushauri ambao ameupata kwa Ibra kwamba asikate tamaa, aongeze vijana wengine. Ameweza kusema muda wote anaweza kuja na msanii mpya akawa pembeni ya Ibra kwamba Konde Gang tegemee muda wote anaweza kumsaini msanii mpya. This new from YTV. Usikose kusubscribe na kubofya katika alama kengele ili uwe unaweza kupata updates zinazotokea kila mara. Thank you.